Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan.
Eneo hili siku nyingi lilikuwa linazengewa zengewa, matajiri wakubwa walitaka wapewe hili eneo, lakini tukasema hili eneo lina ajira za watu wetu. Hatuwezi kumpa tajiri mmoja mkubwa akaweka dude kubwa hapa na tukaondosha watu wetu na ajira zao.
Hivyo ndivyo ulivyoianza kazi. Hivyo ndivyo ulivyoanza kuwatetea wanyonge wa nchi hii. Sijui ni kufananishe na nani, sijui ni kufananishe na nini. Nakosa cha kukufananisha nacho kwa sababu unayoyafanya hayafanani na mtu wala kitu kati ya vingi vilivyonizunguka. Ingelikuwa ni mchezaji wa mpira basi ningekufananisha na Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo, ingawa hata wao hawakufanya makubwa kwenye msimu wao wa kwanza wakati wa maisha yao ya soka. Mama, hongera. Hongera kwa kutimiza mwaka mmoja wa utawala wako kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan, nina machache ya kuzungumza. Kwa ruhusa yako, naomba niseme jambo. Labda nianze kwenye elimu. Mama, umemfuta adui mmoja wa taifa, ujinga. Nimezunguka Tanzania nzima, mijini kwa vijijini. Rangi nyeupe iliyonakshiwa na bluu bahari ilifanya macho yangu kuona mwanga wa kuinua elimu ya Tanzania. Madarasa 15,000 yaliyojengwa wakati wa mwaka mmoja wa utawala wako ni heshima ulioiweka ambayo haitakaa ije kufutika kamwe. Si yale 12,000 ya sekondari wala madarasa yale 3,000 ya shikizi. Mama, kwenye elimu hatuna deni na wewe. Mama Samia, adui wa pili alikuwa ni maradhi. Ukasema haiwezekani na yeye akaendelea kuishi. Pochi la mama likafunguka, na leo tunavyozungumza tayari kuna vituo vya afya 233 Tanzania nzima vikiwa vimejengwa kwa mwaka mmoja tu wa utawala wako. Mama, yule mama wa kijijini kule hana neno na wewe. Umempunguzia adha kubwa sana ya kufuata huduma za afya umbali mrefu. Mama, ukimaliza haya maradhi mawili ya ujinga na maradhi, moja kwa moja tatizo la umasikini linaondoka. Mama, kuna usemi unasema anga limefunguka. Sentensi hii imekuja ndani ya mwaka mmoja tu wa utawala wako. Ushirikiano wa kimataifa uliouhubiri ndio umekuza ushirikiano huu. Leo wawekezaji wanatiririka kuja kuwekeza Tanzania. Wameona faida ya kuleta uwekezaji wao nchini. Mama, nakumbuka sana safari yako ya Ufaransa, Ubelgiji na Dubai. Ni ziara iliyonifungua macho kuhusu mahusiano ya kimataifa na matokeo ya mikataba zaidi ya 40 ya wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania. Hakika mwaka mmoja wa utawala wako umetufungua mengi. Labda nirudi kwenye miradi. Nimefanikiwa kuupitia mradi wa SGR wa Morogoro Makutupora na Mwanza Isaka. Mama, hapo unafungua biashara za ndani na nchi jirani na watu kuona thamani ya vile unavyofanya. Mama, umejali muda. Muda wa mwaka mmoja uliokaa umethibitisha uzalendo wako kwa namna unavyowatengenezea Watanzania mazingira mazuri ya kuondokana na umasikini. Mama, kwa unayoyafanya natamani nikufananishe na Mel Gibson kwa jinsi alivyoiongoza filamu maarufu ya Apocalypto. Kwa umaarufu wa filamu ile ni sawa na jina lako lilivyo kwenye midomo ya watu kwa mazuri unayowafanyia. Mama, nikiwa nakatiza hapa kwenye daraja la Tanzanite, umeniepushia foleni ya darajani Salenda, lakini naona sasa hivi Dar es Salaam madaraja ya juu yanaongezeka kama uyoga unavyochepua shambani. Mama, kwenye utalii hapa sina deni na wewe. Nani asiyejua ulivyokuwa mstari wa mbele katika kuunadi utalii wetu? Filamu ya Royal Tour ni jibu tosha, lakini mpaka sasa wakazi wa Ngorongoro hawana maneno na wewe kabisa. Umewajengea nyumba za kisasa na kuwawekea huduma zote kuliko walipokuwa wakikaa awali. Mama Samia, sisi wanahabari hatuna deni na wewe kabisa. Kwa kauli yako umefungua magazeti manne yaliyokuwa yamefungiwa muda mrefu. Leo Kubenea na wenzako wanatabasamu kwa kauli yako moja tu. Waliokuwa wakipandisha maudhui ya kiburudani mtandaoni nao hawana neno. Anwani za makazi nazo ni moja ya njia ya kuleta maendeleo kwa urahisi. Mama, natamani ni kufananisha na LeBron James au Steph Curry kwenye kikapu kwenye ligi ya NBA.
Jinsi wanavyojua kutikisa nyavu na kufananisha na watu hawa kwenye sekta ya siasa za ndani. Leo si mwana CCM wala chama kingine, wote wanazungumza lugha moja ya kufanya siasa za kistaarabu kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Kwa kweli, utawala wako umemgusa kila mmoja na kila mtu anatabasamu kwa upande wake. Heri ya mwaka mmoja wa uongozi wako, Rais wangu Samia Suluhu Hassan. Umetupa tabasamu, umetufanya tujivunie Utanzania wetu. Asante mama kwa mwaka mmoja wa utawala wako nchini Tanzania.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.